Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au DR. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea elimu uweze kufahamu pete za majini zenye kuvuta mali, zenye kuvuta utajiri, zenye kuvuta mvuto wa kukupa mvuto wa kukubalika na kibali kila kona ya dunia utakayopita, ya jinsia ya kike na ya kiume. Yaani ukipita watu wanasema ya mzee kapita. Ukipita watu wanasema ah, kijana kapita. Ukipita watu wanasema eh bwana huyu mdada kapita au huyu mkaka kapita. Yaani amepita mtu kama malaika. Yaani ukimwona unakuwa na mvuto utapomiliki hizi pete, watu wanatetemeka hivi. Ukiwa na shida ya aina yoyote unahitaji kuitimiza kwa wakati. Ukiongea na mtu, bwana, biashara yetu mimi nataka milioni kadhaa, hakuna mtu wa kukupinga. Hizi ni pete za majini zenye kuvuta mali, zenye kuvuta utajiri. Lakini leo naielezea pete moja tu. Unaiona hapa, hii ni pete za madini original kabisa, sio pete feki hizi. Ukimiliki hii pete, kama unasumbuka na maradhi ya figo, unasumbuka na maradhi ya moyo, unasumbuka na maradhi ambayo ya ini, unasumbuliwa na kansa iliyoshindikana, hata HIV, hii pete inafyonza maradhi yaliyopo ndani ya mwili wako. Unapokuwa umeimiliki, umeivaa, inakuondoshea maradhi ndani ya mwili wako. Vile vile hii pete ni kinga bwana. Pete hii hapa inakukinga na mashetani, inakukinga na wachawi vile vile, sawa eh? Inakukinga na kila aina ya vita ambazo zinakuandama katika maisha yako, vita za majirani, vita za ndugu wenye hasadi, wenye vijicho ambao wanakuwa na wivu kukuonea maendeleo yako. Kimiliki hii pete, yani wataloga watakavyologa, dawa zao hazitofanya kazi. Hata ukimtuma yule jini wao na mjua wao yule kuharibu mipango, hapa hawezi kuingia cheketu wala mtu yoyote. Yaani mtu akiloga ule ubaya, hii pete kazi yake ni kufyonza ule ubaya, inafyonza ule uchawi. Na yale maradhi yaliyopo ndani ya mwili wako yalikuwa yanakusumbua, yameshindikana katika tiba za kidawa, basi yenyewe inakuwa inanyonya taratibu na unajikuta unapona kabisa. Sawa eh? Je, unaweza vipi kuzitengeneza hizi pete? Cha kwanza kuna mbuzi, nadhani unamuona hapo huyo mbuzi. Huyo mbuzi mimi nitamchinja. Sawa eh? Alafu kisha itakuwa ni kafara katika viumbe wa pete za majini wakati ninawaingiza hapa. Wakishakuwa wameingia wale viumbe sasa, baada hapo nitafanya dua. Nikishakuwa nimefanya dua, hii dua itakaa kwa muda wa siku 7, sawa eh? Nitafanya dua mbalimbali. Alafu kisha sasa tutakuja kuondosha wale viumbe wachafu walioingia, alafu tunabakisha wale viumbe wazuri ambao hawaathiri mtu yoyote, sawa eh? Hii pete inavaliwa na mtu wa aina yoyote, haichagui nyota hii pete. Lakini pete zingine ambazo zipo hapa lazima uangalie pete inayoendana na nyota yako ndio uvae. Sio kila tu pete unaweza ukavaa. Hizi pete ni za gharama sana. Hizi pete ni za majini, sio pete feki, ni pete zenye madini original. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 255718589352. Na ukihitaji kuimiliki hii pete ni shilingi milioni 2. Pete hii moja inaitoa kwa milioni 2. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.